Yanga wanawakaribisha KMC mchezo wa mzunguko wa kwanza. Miaka miwili iliyopita, misimu miwili iliyopita,
Naam, kama ambavyo inaonekana Pasco Kabombe, wachezaji wa timu zote mbili ndio ambao wanaingia hivi sasa kwa kupata ushindi katika michezo yote miwili msimu, na kubwa zaidi ni mabenchi yote mapya tofauti na msimu.
ukikuta watu wana wazimu wa kushangilia, wote wametokea kwenye academy tofauti, Awesu akitokea Azam FC, Jobu akitokea pale Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar kichwa kina nguvu zaidi.
Sasa ni kabisa kwenye michezo mbalimbali ya NBC Premier League kwa msimu mwingine tena. Omar Mdoe filimbi yake ilikuwa inasubiria 1 kamili jioni ili aweze kuanzisha. Zouzoua Pacome akianza leo mara baada ya watu wengi kutaka kumuona. Stephane Aziz Ki anaingia nao ndani kwa nguvu, anajitengenezea. Piga shuti ya sasa, anatoa bado namna gani Musonda anajichanganya mwenyewe.
Movement ya Kennedy Musonda ndio ambayo ilimfungua Aziz Ki ambaye aliingia kwa ndani kuachia fataki kali,
Ameanza haraka haraka, free kick ile, kona.
naweza kusema kutuliza fujo zile au ghasia kidogo.
Kona fupi ameanza Yanga. Kaamua kupiga chenga maridadi, anaingia nao ndani Stephane Aziz Ki anaitoa nje huku, bado Moloko gonga kisigino maridadi, acheza golikipa nayo kona kwenye nyavu. Yanga wakitangulia, Captain Big Brain Defender Dickson Job, beki wakati wa Yanga anawanyanyua wananchi, ikiwachukua dakika 17 tu kuweza kupata goli la kutangulia. KMC kwa mara nyingine tena wanaruhusu Yanga kuwatangulia. Furaha zinaanza kwa wananchi. Mchezo wao wa kwanza tu wa ligi, kona fupi tu ile wameitendea haki wananchi.
Stephane Aziz Ki magician kwenda kutengeneza nafasi, alimpunguza Rashid Chambo, lakini second ball ya kwanza na ya pili zote kwenye 18 ya KMC. Hawakujua kipi cha kufanya. Ndio hapo hapo Dickson Job anakwenda kujaza mpira kwenye kamba,
Mudathiri anamchezea tena pasi Advantage wamepewa Yanga, anaitumbukiza kwenye njia, Pacome cheza uzuri, golikipa Maseke offside. Hata hivyo aliona akati advantage kwa wananchi, lakini haimaanisha kutambua hilo kosa.
lakini alikuwa anakwenda kushambulia yao kwa Satola yao yao jeshi.
Aucho Pacome ameitupa kwenye njia kumtafuta Stephane Aziz Ki, anakaa uzuri maridadi kabisa bwana mdogo Stephane Aziz Ki. Aziz Ki, Aziz Ki tumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, kaa uzuri, anakamata goalkeeper Shomari, anatumbukiza kubwa kwa lango la timu ya Yanga kule, Sadala na wa Yanga na Shemvuni, beki wakati amepanda mbele kule, anaiomba tena, anapoteza Awesu. Ataamua mwamuzi hilo, ataliamua mwamuzi,
Sidhani kama ilikuwa ni foul kwa upande wangu, ilikuwa ni mwili kupoteza balance wa Awesu Awesu akitegemea kumwegemea Mudathiri ambaye alimkataa kidogo, lakini hapo unaona kabisa Mudathiri
ila alichokifanya Shemvuni takupita katikati, anakataa ile Mudathir. Naam, dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Azam Complex. Mwamuzi anaangalia muda wake. Omar Mdoe kutoka Tanga anaashiria kwamba tuzimalizie dakika 45 za kipindi cha pili. Mashabiki pia na wenyewe kutoka tawi la gerezani wamo
wananchi wamo, wananchi wamo. Holding midfielder wa maana sana kitumika katika eneo hilo.
kwa namna walivyosimama, labda waipiwe mtindo mpya. Aziz Ki ameonyesha kwa goalkeeper wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki! Wananchi wanaianza ligi rasmi kutetea taji lao. Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua.
Utasifu Nickson Kibabage, vipas ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya kusubiri mipira ya pili, anakutana na second ball ambayo anasema Pasco tunamfahamu kwa uwezo mzuri wa kulazimisha walinzi kufanya makosa.
Teps anapoteza mpira ule, kazidiwa nguvu, bado cheza maridadi ile. Aziz Ki tumbukiza ndani kwa Mudathir, cheza kwenda nje mpira ule. Faridi cheza tena na Zouzoua, anaweka tena kwa Stephane Aziz Ki, anawekwa chini. Leo kazi anayo.
Nuru alikwenda kucheza miguu ya Stephane Aziz.
Moja kati ambavyo watu watakuwa na enjoy leo ni pasi za Pacome.
Naam. Subiri kuona Master Key atafanya nini.
Anairusha ndani kule. Jumalizia bado anababatiza Kokoni. Cheza na udaka golikipa. Yanga wakiomba iwe goli, mwamuzi anasema hapana.
Mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi amerudi. Kwa hiyo mpira unaenda kati. Ngoja tutaona kwa engo nyingine tena. Na
Naam. Wiliboli. Hapa sina shaka mabadiliko.
naona kama ameitwa nje. Hii inaitwa watakuumiza, njoo ukae.
Mchezaji ambaye ni zao la Azam FC na yeye ameingia.
Ndio. Inatumbukiza kubwa ndani kule, kipa yupo. Nne. Nne. Baada ya majaribio mawili kufeli ya Mudathiri Yahya bas umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu Ayubu Injo.
Ni mchezaji ambaye hachoki kujaribu. Mudathiri Yahya alimwangalia, yuko wapi Wilbol Maseke, mbona lango liko jeupe? Alinyenyua ule mpira na kuandikia wananchi bao la 4.
Huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Pacome Zouzoua hatimaye
Akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua Zizu. Aliunyanyua, lakini Wilbol Maseke alitaka kutip. Kaona hapa ni eneo ambalo tunatakiwa kuweka mkasi.
kabisa. Ingiza ndani kule, bado Mkane. Tepsi Evans anaweka kwenye njia. Ingiza ndani kule. Hana wa kumlaumu Sadala Lipangile.
Sadala Lipangile, cross nzuri ya George Makanga, alimwangalia yuko wapi Sadala, akampelekea ule mpira.
Alikuwa na pale pale.
Anasema ni ngumu sana, ni kosa ambalo amefanya Metacha pia,
Mchezo wa watu maridadi, Kenny Ali Mwambungu weka kwenye njia huku kwa Tepsi Evans, watafanya nini KMC? Pengine chochote kitu. Kaa uzuri Metacha Mnata anawagomea, tamuona mpigaji. Inatumbukizwa ndani kule, gonga kichwa kile. Chupu chupu.
lakini haikuweza kumsumbua Metacha ambaye alikwenda kusimama kwenye mwamba wa kwanza ambako George alitaka kupeleka ule mpira.
Pacome, naam. Wananchi wakianza vyema ligi kuu kwa kushusha kibano kikubwa sana ikikwawana Kinondoni. Yanazungumzwa mawili matatu pale Mudathiri na bwana mdogo mwenzangu hapa ni Ayubu Injo, mimi ni Pascal Kabombe. Dakika 90 zimemalizika, Yanga magoli 5, KMC 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.